Yule kijana alichoongea ni ukweli mtupu, na huyu muuaji alikuwa anataka kufanya agizo lake la kuua tena, lakini tumemwahi na alikuwa hayuko mbali na maeneo haya, lakini sikufanikiwa kumpata, amenikimbia.
Basi kwa sasa hakuna kuondoka.
Kikungu, Kikungu, nimeshindwa kutimiza kafara yangu ya pili. Na nashindwa hata kuamini nimewezaje kushindwa wakati mimi ndo mwenye nguvu nyingi kuliko mtu yoyote katika hii himaya.
Hauwezi kukamilisha windo la kutoa kafara hali ya kuwa hapo ulipomwinda uwindwa.
Ni kina nani hao? Ni kina nani hao wanaoharibu mipango yangu? Wanaoharibu mipango yangu.
Kuna ugeni umeingia na upo ndani ya himaya yako.
Kitego, umefanikiwa kugundua wale wageni wamefikia sehemu gani?
Hapana, kwa sababu tangu ile siku ulioniambia kwamba ile jukumu utaifuatilia mwenyewe, mimi sikuweza kufanya uchunguzi wowote ule na sina hata taarifa zao. Lakini mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna shida gani?
Unaweza kuendelea na majukumu yako.
Sawa, nimekuelewa mama.
Mjomba, mbona nakuona kama uko sawa? Kuna tatizo gani?
Naomba kaniletee jicho langu la asili haraka sana iwezekanavyo.
Sawa, nimekuelewa.
Kijiti, inatakiwa uende kwa mama ukamweleze ya kuwa kuna maafa yanakuja kutokea, na maafa yenyewe ni kifo cha mtu. Ndiyo.
Zonge.
Imara.
Kitego, mtabiri ameniagiza. Katika maono yake ameona kwamba kuna kifo kinakuja kutokea katika hii himaya, na hizi taarifa naomba mfikishie mama.
Kijiti, hizo taarifa zako zitafika kama ulivyozileta, na usiwe na wasiwasi kabisa, nitafikisha hivyo hivyo ulivyosema wewe. Lakini katika utabiri wake aliyofanya hajagusia neno la kuhusu hayo maafa yatatokea muda gani?
Hapana, alichoniambia ndio hicho tu, ila mimi naenda.
Sawa.
Kimbo, ulikuwa wapi muda wote huu?
Kipindi ambacho uliniacha kwenye lindo, nilihisi kitu. Kuna mauaji sehemu yanakutokea. Ilibidi niende kumzuia muuaji, lakini nilichelewa. Nikakuta kashamaliza jambo lake.
Na huyu uliokuja naye ni nani?
Huyu nimemkuta sehemu ya tukio. Ikabidi nimpatie msaada.
Unawezaje kumwamini mtu usiyemjua? Na vipi ikija kubainika kuwa huyo ndio mhusika mauaji yote yanayotokea katika hii himaya?
Hapana. Huyu ni dada yangu niliokuwa naambia naishi naye hapa nyumbani, ila alitoka kidogo.
Basi sawa, mnapaswa kuwa makini kwa sababu muuaji hatumjui wala hajulikani.
Wewe ni nani? Na nikikuangalia tofauti na yule ambaye alikuwepo miaka 25 iliyopita. Na kwa nini unafanya mauaji? Unajisikia raha sana ukiwa unapoteza nafsi za watu zisizo na hatia.
Zonge.
Imara.
Mama, taarifa. Kipindi wewe haupo, mtabiri kamwagiza kijana wake alete taarifa ya kwamba kuna mauaji yanatokea muda si mrefu. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini sana.